Moja kati ya habari ambayo siku ya leo imeweka headline kubwa kwenye mitandao ya kijamii bana Miriam Chirwa, siku ya leo Maimartha Jesse aliweza kumtafuta ili mradi kujua mwafaka wake, yeye lini au ndoa yake ambayo ilitakiwa kufungwa tarehe 17 mwezi huu. Mbona kama kuna mgogoro fulani hivi yeye pamoja na mwanaume wake walikuwa hawajaweka sawa mambo yao, na nitakwenda kukuonyesha hapa ushahidi wa wazi baada tu ya Maimartha Jesse kuweza kuwapigia simu. Miriam Chirwa amezungumza na kueleza wazi kitu gani ambacho kimetokea, lakini sababu kubwa ameeleza kwamba ndugu wa huyu kijana hawajawahi kumpenda, hawajawahi kumkubali, ikapelekea huyu kijana kugombana na ndugu zake, alafu baadaye Miriam Chirwa akafahamu wazi kwamba huyu kijana kumbe alikuja kutoa mahari peke yake bila ndugu zake, kwa sababu ndugu zake hawajawahi kumkubali Miriam Chirwa, na Miriam Chirwa alikuwa ameshajikubali na amempenda sana huyu mwanaume, lakini ametoka maneno mengi sana. Hebu ngoja tuende tukasikilize namna ambavyo Maimartha Jesse aliweza kuzungumza nao.
Wacha tumtafute Miriam Chirwa mwenyewe.
Halo,
Be, shalom shalom, mtoto wangu.
shalom mama, shikamoo.
Marahaba, hongera hongera.
Asante.
Mbona naambiwa uchumba wenu umevunjika, Ruben hakuhitaji tena, ila ukizaa mtoto atalea. Kwani nini tena jamani? Kusovu mrudiane.
Hey, kuna mtu alimjaza, alimpa maneno mengi na nini, matokeo yake akaenda kuyapeleka kwa mzee, lakini mimi nina evidence ya message za dharau ambazo alikuwa ananipatia, so hata kwa mtoto kulea nako naona sio lazima yeye alee, sababu kama imeshatokea hivyo na familia yao, kumbe tangu mwanzo nilipopelekwa kutambulishwa walikuwa hawanitaki, unaona
Eh,
walikuwa hawanitaki. Na hata Ruben alipokuja kutoa mahari alikuja yeye kama yeye na mshenga, lakini hakuna ndugu yake aliyekuja. Mimi nilimuuliza akaniambia wako bize na nini, alinificha. Kwa hiyo haikuwa na sababu tena ya kuendelea kunanilii. Sasa kama familia hainitaki, mimi niwapelekee mtoto wangu, watalea mtoto wangu? Sawa, ni damu yao, lakini mimi ndo mama yake, kwa mtoto wangu nitabaki naye mwenyewe,
sasa kama unajua ndoa hakuna tena, mbona umefanya kitchen party?
sababu ilikuwa ishaandaliwa na.